Unamwomba radhi.
Nawaomba sana mashabiki wa Simba, niko chini ya miguu yao. Wakikaa kuna muda wakiona wamewekeleka, kwa sababu mpira mchezo wa hisia, kuna jambo likitokea likimuuma, basi akimbilie chumbani mapema, ajifungie, asongee na waandishi wa habari, akaja karibu.
Bana Kisugu, the Catalyst Elie Mpanzu mara nyingi sana amecheza mpira, lakini leo amelianza sasa ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga bao. Wewe unajua takwimu, unajua mpira, umekaa kwenye mpira kwa muda mrefu, lakini pia ni shabiki wa Simba ambaye pia ukinyoka unanyoka kweli. Mpanzu vipi?
Moja katika winga bora nimefanya assessment, sina mashaka, naongea kokote, mtu anataka kabisa aje Afrika Mashariki na Kati, winga bora Elie Mpanzu kwa sasa.
Kuna Pacome,
Nasema hivi, moja ya winga bora katika Afrika Mashariki na Kati kwa sasa ni Elie Mpanzu.
kuna Max.
Na huyu hiki ambacho anachokionyesha, mimi najua ni 25% za Elie Mpanzu. Tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu asipate majeraha ili alete burudani zaidi brother.
Goli lake limekusisimua.
Goli limetufurahisha kwa sababu kwenye mbili ukiongeza moja na kwa ngapi?
Tatu.
Tatu. Kwa hiyo sisi Simba lazima tufanyeje? Lazima tufurahi. Lakini ukiachilia goli bora namna ambavyo alivyofunga, mimi mara nyingi naangalia performance ya mchezaji mmoja baada mwingine. Leo mmemuona mnamzungumzia Mpanzu kwa sababu Simba kafunga nini? Goli. Lakini mimi naamini ukiangalia mzunguko wote wa pili toka Mpanzu asajiliwe, mchango wake umekuwa mkubwa sana kwenye Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini ana uwezo mkubwa na uwepo katika Simba sio uwepo wa bahati mbaya, Sheikh.
Pengine kumsubiria na kumsajili mapema ndio hichi kinacholipa kwa sasa.
Yes, ndio hiki kinalipa na naamini kuna makubwa anafanya. Na moja leo naweza nikawajeuri nikasema bila wasiwasi wote na bila kuogopa, tukimtumia Elie Mpanzu, spirit iliyokuwepo katika Simba, Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Tarehe 20 draw inapangwa lakini.
Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Ngoja nikupe takwimu ndogo.
Mwaka jana ulisema hivi hivi.
Mzaramo kule anakuchungulia
Nakupa takwimu ndogo.
Mwaka jana ulisema hivi.
Mzaramo.
Nakupa takwimu ndogo sana. Kwenye timu 8 zilizobaki kwenye shirikisho, kwa maana ya robo finali, ukiachia Zamalek ya Misri kwa ubora, kwa lenki za CAF, namtaja Simba Sports.
Kuna Berkane pale.
Nenda kaangalia kwenye lenki, sio mimi shehe. Nenda kaangalia kwenye renki. Huo ndio ubora wa Simba. Na Ally Kamwe aliwafundisha watu, walisema Simba bora. Sisi tunakwenda kukata kichaka ili sisi tuwe bora kuliko wao. Alisema kusema kichaka maana yake walishindwa kukikata. Maana yake ukishindwa kukikata kile kichaka, nani anaendelea kuwa bora?
Simba.
Si bora.
Okay, pia
Kwa hiyo kwenye CAF Confederation Cup unamuogopa Zamalek.
Yaani nimezungumzia kwamba ni wakubwa wenzetu. Rejea kwenye kupanga makundi. Rejea kwenye kupanga makundi. Simba aliingia kwenye poti 1. Maana yake unapoingia poti 1 ni nini?
Wewe mkubwa.
Si wakubwa shekhe. Kwa Zamalek ni wakubwa wenzetu waliobakia yoyote. Chagua jembe sio?
Mkulima.
Weka tarehe 20 yote atakayekuja tutaruka naye.
Bana, lakini tumalizie sasa upande wa pili, kocha wa tatu sasa huyu anaingia kutokea kwa Singida Black Stars, wanamchukua, anakuja kufanya kazi, anaanza na Suruhu dhidi ya JK Tanzania, nyie mnapata matokeo. Ni kocha ambaye wewe ni mtu wa mpira bana Kisugu, tuambie kwenye hili.
mbona cheka?
Siamini kama miezi mitatu mbele ijayo kocha kama atabaki.
Yupi
Kwa nini?
Moja, mimi naamini kwa namna ambavyo Yanga walivyo, wao wanajiona wakubwa. Lakini kama kweli wao wanajiona wakubwa, siamini aina kocha aliyokuwa naye kwamba anaweza kuipeleka Yanga pale ambapo inapostahili kwenda.
huyu kocha?
Huyu kocha, waandishi hamtaki kusema, sijui kama mjui, ana miezi miwili yuko Tanzania.
Alikuwa wapi?
Alikuwa yuko Singida. Mmoja katika watu waliohusika kumpokea ni mwalimu, ni mimi. Siku ya Simba inacheza na Singida katika uwanja wa Liti. Hivi kocha bora anaweza kukaa miezi mitatu sehemu anafungiwa kama mwali?
Sasa alikuwa ligi imesimama?
Sawa, ligi imesimama, ubora wa kocha watu wanamtafuta yuko wapi? Amekuja Saidi yule, japokuwa ndo mpapachu mpapachu, tia mchuzi pangu bakavu. Simuona watu wamemchukua.
Saidi?
Kuna mzungu anaitwa nani? Saidi.
Hilo ni Siadi.
Saidi shehe, acheni maneno yenu kuongeza herufi.
Siadi.
Kwa mimi siamini ni mwalimu.
Anaitwa nani?
Ni mwalimu na ana uwezo, lakini naamini sidhani kwamba mchaka mchaka wa ligi yetu anaweza akaiweza.
Kwa Melody sio mwalimu. Melody. Kocha huyu wa Yanga wa sasa.
Nasema ni mwalimu na ana vyeti, lakini unapokuja kwenye ligi bora kama hii, siamini kama anaweza kuweka mchaka mchaka wa ligi yetu.
Tutegemee anaweza kazungumzia kwamba intense.
Kikubwa nyinyi tegemeeni miezi minne hawezi kufika shekhe. Kwa jana nilipoona pale substitution zile ambazo anazozifanya pale, unamtoa striker ambaye unajua timu hii striker ni huyu anafunga goli 9, wewe ndo unamtoa unaingiza mtu tia mchuzi pangu pakavu, unategemea nini?
Kwa tarehe 8 shughuli kwenye dabi.
Pasaka lakini atafika.
Tarehe 8 Sema jambo moja tukiwakuta.
Kwenye dabi.
Sisi sio vilima. Sisi ni people.
Tutakutana.
Mtakutana. Asante sana.
Na wao wanasema hivyo hivyo na wao pia kwamba sio milima.